Okay, karibu katika mwendelezo wa simulizi zetu. Hii ni Mone TV. Mimi naitwa Salki, nikukaribisha sana katika simulizi nzuri ya Ndoa ya Mateso, hii ikiwa ni sehemu yake ya pili. Baada ya Jamal kuagana na rafiki yake, anapiga hatua kadhaa mbele na ndipo simu yake ya mkononi inaita. Jamal anaichomoa simu yake kutoka mfukoni na kutazama nani ambaye alikuwa anapiga simu asubuhi hiyo. Simu yake ya mkononi inasomeka jina la Nadia My Love. Hatibu anafurahi sana kuliona jina hilo katika simu yake. Halo kipenzi, mambo? Mi niko poa tu, sijui wewe haimu yangu. Niko vizuri tu. Uko wapi muda huu? Niko njiani naelekea kwa mwanangu mmoja hivi kuchukua pesa yangu. Basi naomba ukitoka huko tukutane. Kuna jambo ambalo nilikuwa nataka nikwambie. Sawa, hilo limeisha. Basi Jamal anakata simu na kuendelea na safari yake. Kweli siku zote mchawi ndugu. Jamal anaonekana ni rafiki sahihi kwa Hatibu, kumbe anazunguka tu mbuyu. Yule ambaye Hatibu alikuwa anamhitaji, kumbe Jamal alishamchukua kitambo. Haya, ngoja tuone ni nini ambacho kinaenda kutokea. Upande wa pili anaonekana Hatibu akiendelea na shughuli zake, mara kapita nyumba hii mara ile, ili mradi tu apate riziki. Basi akafika katika nyumba fulani yenye hadhi kidogo, akabisha hodi, ndipo alipotoka Asia, msichana mrembo mwenye muonekano wa kuvutia. Haikuwa mara ya kwanza kumwona, bali ni mteja wake wa siku zote. Karibu Hatibu, kwani umefika muda? Hapana, nimefika muda si mrefu tu. Nishushe mangapi? Shusha yote tu, maana leo sina maji hata kidogo. Basi Hatibu akawa anashusha yale madumu, wakati yeye anaendelea na kazi yake. Asia alikuwa anamtazama kwa matamanio makubwa, huku mawazo yake yakienda mbali zaidi, yakimfikiria Hatibu. Hatibu ni mwanaume mzuri sana, siku zote nimekuwa nikitamani kuwa naye, lakini naikosa hiyo nafasi. Leo ndio siku mwafaka wa kueleza hisia zangu. Sitakubali kuendelea kuteseka kwa sababu yule ambaye nampenda yuko mbele yangu. Lazima nimweleze ukweli. Asia alijikuta anawaza mpaka pale alipoweza kushtushwa na Hatibu kumaliza kazi yake. Mimi tayari nishamaliza. Ah, sawa basi, nisaidia kuingiza ndani ukayamimine, alafu nikupe pesa yako. Basi Hatibu hakuwa na shaka, maana alishazoea kumsaidia kila anapokuja kumuuzia maji. Baada ya Hatibu kumaliza madumu yake, mwishoni Asia alisimama mlangoni akafunga mlango. Hatibu akabaki kumshangaa. Asia taratibu akamsogelea Hatibu. Hatibu akawa naye anarudi nyuma, akarudi nyuma Hatibu mpaka ukutani, uso kwa macho na sura ya Asia. Hatibu aliduaa kwa kuona sura nzuri yenye kuvutia. Siku zote hakuwahi kuitazama vizuri, lakini leo amekuwa shuhuda. Hatibu, alisema Asia huku akisogeza mkono wake na kumpapasa kwa mahaba. Bwana Hatibu, huku macho yake yakiinamisha chini kwa aibu. Mimi mwenzako nashindwa kujizuia na kupenda, natamani hata nipate nafasi ya pendo lako. Ujue wewe ni mwanaume mzuri sana ambaye Kila mwanamke anakupigania. Naomba nafasi ya moyo wako. Nini? Hivi una akili wewe? Hebu kwanza niache. Sitaki. Unataka kunisababishia matatizo. Niache niende zangu. Nipe pesa yangu niondoke. Hasira zilimpanda Hatibu, akawa hana jinsi. Asia akatoa pesa kumpatia jamaa na Hatibu akaondoka zake, huku Asia alibaki analia tu. Du, jamani, hii ni hatari. Huyu Asia si mke wa mtu huyu, kwa nini analazimisha penzi? Wanawake bwana. Hatibu akarudi zake nyumbani kuweza kujipumzisha, akawaandalia ndugu zake chakula, yaani mama na mdogo wake. Wakala chakula wote kwa kufurahia angalau muda kidogo wa kuweza kusongeza maisha. Usiku wa siku hii ulikuwa ni usiku mgumu sana, si kwa Hatibu tu, bali hata kwa Asia. Hatibu alikuwa akiwaza sana kuhusiana na maisha yake. Yeye ndio tegemezi katika familia yake. Baba alishafariki kitambo, yeye ndio baba na yeye ndio kaka, sometimes unaweza kusema ni mama. Hivyo umakini unahitajika zaidi kuyakabili majukumu hayo. Watu wengine nao wanakuja kumchanganya. Mahusiano ya kimapenzi yanafanya maisha yake yawe magumu. Mwanamke anayempenda hamtaki. Siku zote anajaribu kumwelekeza, lakini amekuwa mgumu kuelewa. Asia naye anataka kumsababishia matatizo zaidi. Ni mke wa mtu, lakini bado hatosheki na mumewe. Basi mawazo yalikuwa ni mengi sana katika kichwa cha huyu jamaa anaitwa Hatibu. Hakuna hata mwafaka ambao alikuwa anaupata. Asubuhi ikafika kama kawaida, Hatibu alimwandaa mama yake, akahakikisha anapata kifungua kinywa na kumwandaa mdogo wake kwa ajili ya kwenda shuleni. Asia naye alikuwa tayari ameshaamka akiwa na uchovu wa hali ya juu, akiwaza ni nini ambacho anaweza kufanya ili aweze kumweka Hatibu katika himaya yake. Mawazo pekee aliyoyapata yalikuwa ni kumfuata rafiki yake aitwaye Sara kumwomba ushauri. Basi hakutaka kuchelewa, akajiandaa vizuri, kisha safari ikaanza kuitafuta nyumba ya rafiki yake aitwaye Sara. Wakati Hatibu amemaliza shughuli zake, ghafla mama yake alimuita na kuna jambo alihitaji kuzungumza naye. Mwanangu, leo kuna kitu nahitaji kukwambia. Nahitaji kukuhusia mwanangu, kabla mimi sijaaga dunia. Hapana mama, usiseme hivyo. Siku zote ninakukataza kuhusu kujiombea mabaya. Sawa mwanangu, lakini ukweli ndio huo. Sisi sote tunakufa. Mwanangu Hatibu, umeshakuwa mkubwa sasa, unahitajika kuwa na familia. Nahitaji uoe mwanangu, nahitaji wajukuu zangu niwaone kabla sijafa. Nioe? Aliuliza Hatibu kwa mshangao. Asia naye alikuwa anajisogeza taratibu asubuhi hiyo kuitafuta nyumba ya shoga yake aitwaye Sara. Huku nako mpango wa Jamal ulishaferi kukutana na Nadia kutokana na mizunguko ya kuwa mirefu. Nao asubuhi hiyo walipanga kuweza kukutana. Makutanoni, Nadia na Jamal waliweza kuzungumza mengi sana kuhusu penzi lao, lakini kubwa, Nadia alimgusia swala lake kuhusiana na usumbufu wa Hatibu. Hatibu bado anamsumbua, anamuhitaji, lakini yeye hamhitaji tena kwa sababu yuko na Jamal. Hivyo anamwelekeza Jamal kuwa ahakikishe kuwa analimaliza hilo jambo mapema, kwa sababu yeye ameshachoka kusumbuliwa na anaogopa sana, kwa sababu isije ikafika hatua Hatibu akahitaji kumbaka.
Ese, tukutane katika sehemu ambayo inafuata. Ulikuwa nami langu jina naitwa Salki.